Na mtazamaji, kifo cha Vivian Ochieng aliyefariki na umri wa miaka 20 mnamo Jumatatu tarehe 23 bado kinazua taharuki katika eneo la Baba Dogo. Kwa mujibu wa familia ya Ochieng, inadai kuwa Vivian aliuawa na mpenzi wake ambaye bado hajakamatwa, ilhali polisi wanasema kuwa upelelezi bado unaendelea. Brian Mushiri ana maelezo ya kina.
Katika mtaa wa mabanda wa Kariadudu, eneo la Kariobangi, hali ni ya hofu na taharuki. Hii ni baada ya msichana wa umri wa miaka 20 Vivian Ochieng kudaiwa kuuawa kwa kudungwa kisu na mtu anayesemekana kuwa ni mpendwa wake. Inasemekana Vivian na mumeo walikuwa na mzozo jioni hiyo ya Jumatatu kuhusu mtoto wao.
Chali aliiba mtoto on Sunday. Alikuja hapo kwa nyumba hapa akapata mtoto akaiba. Sasa msichana akaambia msichana mrudishie mtoto. Sasa kufika on Monday akapiga bibi yake simu. Ukitoka kazi kuja uchukue mtoto. Sasa msichana kutoka kazi akampigia simu akamwambia nishafika Baba Dogo, leta mtoto nichukue. Kumbe harakati hakuwa na mtoto. Mpango wake ilikuwa auwe huyo msichana.
Zaidi, familia yake inasema kuwa mumeo bado yupo huru hamatwa. Aidha, wanadai kuwa bado wanapata vitisho kutoka kwa mshukiwa. Maafisa wa polisi kutoka Ruaraka wanasema kwamba wamepata ripoti ya tukio hilo, lakini mshukiwa mkuu bado yupo mbioni na uchunguzi unaendelea.